Cha Makanya. Jamani, hili kanisa wanajitoa sana. Katika kata hii ya Makanya hatujawahi kuona kanisa ambalo limejitoa kwa moyo namna hii kama ambavyo wamefanya kanisa hili la Calvary.
Kwako unipaye uzima,
Hakika kanisa la Calvary ni ajabu sana, maana pamoja na shughuli wanazofanya za kanisani kwao katika kumtumikia Mungu, lakini hawajawahi kurudi nyuma kamwe katika shughuli za kijamii kama hivi ambavyo tunaona.
nakupa moyo wangu mzima, umeniwezesha kushinda niliogopa yangenishinda.
Hakika Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na hapa tunamuona
Kwako unipaye uzima, nakupa moyo wangu mzima,
kati ya watoto wa kanisa la Calvary Makanya, naye pia amejitoa kwa moyo kabisa katika kufanya kazi hizi za shughuli za usafi katika eneo la ofisi ya
umeniwezesha kushinda niliogopa yangenishinda.
Majanga tumeshinda, magonjwa tumeshinda, mitego ya maadui yote tumeshinda, mawimbi na dhoruba, e Bwana tumeshinda, na tuliogopa yangetushinda, milima na mabonde, e Bwana tumepita, yalotutetemesha Bwana umetuliza, yalotuogopesha umeondoa mashaka, na tuliogopa yangetushinda.
mtendaji kata wa Makanya. Naam, ndugu mtazamaji, hawa ni mojawapo kati ya washirika wa kanisa la Calvary Prayer Church Makanya ambao wamejitoa kwa moyo wa dhati kabisa katika kufanya usafi kwenye eneo la kituo cha mtendaji kata, eneo la ofisi ya kituo cha mtendaji kata katika kata yetu ya Makanya. Wamejitoa kwa moyo kwa ajili ya kufanya usafi katika eneo hili la ofisi yetu ya kijiji, na ikiwa ni mojawapo ya maadhimisho ya wiki letu la Calvary Day ambalo tulianza rasmi siku ile ya jana maeneo ya estate, tukifanya mkutano nchi kama uzinduzi wa wiki letu la Calvary. Katika siku ya leo wako mahali hapa kwa ajili ya kufanya usafi eneo hili la kijiji.
Kwako unipaye uzima,
Na kama unavyoona ni mojawapo ya kazi ambayo zinaendelea mahali hapa, kama hivi wanakusanya uchafu, wanasoti takataka katika eneo hili.
nakupa moyo wangu mzima,
Ni usafi ambao wamejitoa kwa moyo kabisa.
umeniwezesha kushinda niliogopa yangenishinda.
Hakika ni jambo la furaha, ni jambo ambalo linapendeza sana kama ambavyo wana kanisa la Calvary wamejitoa kwa ajili ya kufanya
Kwako unipaye uzima,
Na huyu tunayemuona mbele yetu hapa ni mzee wa kanisa Agnes Makanya, mmoja kati ya wazee wa kanisa la Calvary, naye amejitoa kwa moyo kabisa katika kuadhimisha siku hizi za wiki la Calvary Day katika eneo hili la ofisi ya kijiji ya mtendaji kata
nakupa moyo wangu mzima, umeniwezesha kushinda niliogopa yangenishinda.
Sasa nakupa shukrani zangu
katika kata yetu ya Makanya. Hakika Mungu awabariki sana kwa vile ambavyo wamejitoa kwa
Nakupa
Baba, pokea sadaka yangu.
moyo wao wa dhati. Mungu hakika awabariki sana.
ya sifa,
Moyo wa ajabu kabisa ambao wameonyesha katika kuadhimisha au maadhimisho ya
Bwana, nakupa moyo wangu,
nakupa
Calvary Day.
nakupa moyo wangu.
Kama unavyoona mazingira yamekuwa masafi kabisa,
muzima,
Sasa nakupa shukrani zangu
tofauti na jinsi ambavyo yalikuwa mwanzoni. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, mazingira
nakupa
Baba, pokea sadaka zangu.
hakika yanaridhisha kabisa kwa kazi ambayo imefanywa na washirika wa kanisa la
ya sifa,
Baba, nakupa moyo wangu,
Calvary Prayer Church Makanya. Hakika Mungu ni wa ajabu kwa hivi ambavyo
nakupa
nakupa moyo wangu
amewafanikisha wana Calvary kufanya usafi katika eneo la kijiji
muzima,
kwako e Bwana,
au eneo la ofisi ya kijiji, ofisi ya mtendaji kata kijiji cha Makanya.
kwako unipaye uzima,
nakupa
nakupa moyo wangu mzima,
Hizi pia ni kazi ambazo zinaendelea kufanyika katika eneo hili la kijiji cha Makanya katika ofisi ya
hey, yeah.
umeniwezesha kushinda
kijiji. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya kazi ambazo zinaendelea kufanyika
Oh,
niliogopa yangenishinda.
mahali hapa. Kama unavyoona, huyu ni mmojawapo wa viongozi wa
kwako e Bwana
Kwako unipaye uzima,
mama wa kanisa la Calvary, naye amejitoa kimasomaso katika kuifanya kazi hii
nakupa
nakupa moyo wangu mzima,
ambayo imetuleta mahali hapa katika ofisi ya kijiji. Hakika Mungu wa mbinguni awabariki sana.
yeah, yeah.
Na hapo tunamuona mchungaji na mzee
umeniwezesha kushinda
Niliogopa yangenishinda.
mwenyekiti wa wamama wa kanisa la Calvary Prayer Church Makanya, nao pia wamejitoa kabisa kwa moyo wao wa dhati katika kufanya usafi kwenye eneo letu la ofisi ya mtendaji kata. Labda nipate maneno kidogo kutoka kwa mwenyekiti wa wamama kwamba labda yeye anatuambiaje kuhusu wiki la Calvary na ni kwa nini wameamua kujitoa kwa ajili ya kufanya usafi katika eneo hili la ofisi ya mtendaji kata. Karibu mwenyekiti wa wamama.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna kila sababu ya kusema asante kwa sababu Mungu ametutia nguvu, na katika wiki hili la Calvary Day tumeona tujitoe, tujitangaze, tulitangaze kwa siku yetu, tujitoe katika jamii ili wajue kabisa kwamba Mungu wetu hana upendeleo. Yupo kwa jamii zote.
Amen. Amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amina. Amina.
Hakika kanisa la Calvary kwa kweli limejitoa sana. Hili ni tukio la ajabu kabisa ambalo katika kata hii ya Makanya hatujawahi kuliona likitukia, na hii ni mara ya tatu kufanya hivi, si mara ya kwanza.
Huwa wanafanya kila baada ya mwaka, na huu ni mwaka wa tatu ambao wamefanya tukio hili, na ikiwa kwa mwaka wanafanya mara moja, hii ni mara ya tatu katika maadhimisho ya wiki la Calvary wanavyojitoa katika kufanya usafi kwenye eneo letu la ofisi ya mtendaji kata wa kata hii ya Makanya. Na wanasema kwamba wamefanya hivi kwa sababu Mungu huwa hana upendeleo. Japokuwa wanajitoa kwa ajili ya kazi za kanisa katika kumtumikia Mungu, lakini hawakurudi nyuma katika shughuli za kijamii. Wamefanya hivi kwa ajili ya kumtambulisha Mungu kwamba Mungu hana upendeleo, bali anaweza kufanya katika jamii. Mungu hana upendeleo, anawapenda watu wote. Ndio maana nao wameonyesha upendo wao wa dhati katika viongozi wetu wa serikali za mtaa wa kijiji cha Makanya. Naam, ndugu mtazamaji, kama unavyoona huyu ni mzee wetu wa kanisa la Calvary Prayer Church Makanya. Ama kweli Mungu ni wa neema.